Mimi binafsi kwa nafasi yangu kama msanii, ila kama pia mshiriki wa siasa na Mtanzania kiujumla, natazama ushindi wa Lissu kama ni kile ambacho tayari Chadema walikuwa wamejiandaa kukifikia, kwa maana kubadilika, kurudi katika nafasi yao kama chama kikuu cha upinzani, kurudisha ile heshima yao na nafasi yao kiujumla. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ushindi wa Lissu umetokana na mpango mzima wa chama, hasa wanachama kutaka mabadiliko, hata kama uongozi wa juu ulikuwa hauko tayari. Lakini kubwa zaidi naweza nikasema ushindi wake umenogeshwa zaidi na namna ambavyo uchaguzi wao ulivyofanyika. Yaani uchaguzi umekuwa huru, uchaguzi umekuwa wa wazi, lakini uchaguzi wao umetoa nafasi kwa wanachama wote wenye sifa kuweza kushiriki, kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ushindi wake ukiangalia na namna uchaguzi wao ulivyokwenda, unapata jibu kwamba ulikuwa ni mpango wa chama kutoka kwa wanachama wenyewe, sababu chama ni cha wanachama, sio cha viongozi. Kwa hiyo wanachama wa Chadema wamekataa kukifanya chama kiwe mali ya viongozi wachache, isipokuwa wamekifanya chama kiwe mali yao. Kutokana na hilo, ndio maana pia maamuzi yao yamewezekana. Sababu maamuzi yao ilikuwa ni mabadiliko, wengi walikuwa wanaona wanazungumzia hivyo, kuanzia wanachama ambao wajumbe hadi nje ya wajumbe, kama wanachama wa kawaida, hata wananchi kwa ujumla of course. Kwa sababu wanatazama Chadema kama chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo Chadema kina nafasi kubwa sana kwenye mustakabali wa taifa kutokana na nafasi yake ya chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo hata wananchi kwa ujumla walikuwa wanatamani kuona mabadiliko kwenye Chadema. Kwa hiyo mimi nafikiri ushindi wake na namna uchaguzi ufanyika vimetoa mfano kwa vyama vingine, vimetoa mfano kwa wanasiasa wengine kutokata tamaa. Kwa mfano Lissu unaweza kumfanisha pengine labda na Trump, mtu ambaye unaweza kuona kwamba aligombania akashinda, baadaye akashindwa, akakutana na kashfa nyingi, mambo mengi. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa kwa Lissu ambaye pia amekutana na misukosuko mingi sana kwenye harakati zake za kisiasa, mambo mengi yamemtokea ikiwemo mpaka kupigwa risasi, lakini mwisho wa siku amesimama kwenye njia yake na kuweza kufanikiwa kukitetea chama chake kwa nafasi ya wenyekiti, kwa sababu naweza kusema kukitetea kwa vile kama asingekuwa yeye kujitoa kwa namna anavyofahamika na watu, ustadi wake, labda angekuwa mwingine, huenda asingekuwa na utofauti mkubwa na mwenyekiti anayeondoka. Lakini ujio wake, kujitoa kwake yeye kama Lissu na namna ya siasa zake, naweza kuona kwamba kutokata tamaa kwake kumesababisha chama chake kimehuika sasa, kimekuwa katika midomo ya watu na wakati huo kwenye mioyo ya watu vile vile. Ya changamoto ambazo mimi nafikiri Lissu na chama chake kwa ujumla wanatakiwa zifanyie kazi kwa haraka na kwa umakini mkubwa, kwanza kabisa ni kuvunja makundi ya ndani, kwa sababu kuna majeraha ya nyakati za uchaguzi. Ni kipindi kirefu cha kampeni, maandalizi ya kampeni. Kwa hiyo pale kutokea majeraha mengi, watu wanakorofishana, watu wanafanyana hivi, wanasemana vibaya, wanavuana nguo niseme, kwa sababu mara nyingi kwenye vita huwezi kumchagulia mtu silaha na huwezi kusema kwa sababu mtu kakupiga ngumi ya tumbo ukamchagulia sema na mimi nirudishie tumboni. Mtu anaweza kumpiga tumboni, maumivu yake akarudishia jichoni. Kwa hiyo pale kumetokea majeruhi mengi wa kisiasa miongoni mwao kutokana na kampeni za uchaguzi. Kwa hilo ni jambo la kwanza, ni lazima wakae chini walitibu hilo kama Chadema. Lakini ili chama kiwe kimoja lazima watibu za majeraha ndani ya chama. Lakini baada ya hapo watoke nje kwa ajili ya kufanya wananchi wawe pamoja nao. Ni lazima Chadema wakumbuke pale walipojikwaa mpaka wakapotea kwenye midomo ya watu na mioyo ya watu wengi. Kuna mahali ambapo walijikwaa, haikuwa bahati mbaya. Kwa mfano swala la kumsema kipindi kile mzee Lowassa, Mungu amlaze pema, kwamba walimtangaza kwamba ni fisadi mkubwa afai, lakini baadaye katika sintofahamu isiyoeleweka wakampa nafasi ya kugombea urais. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mistake gani waliofanya, ingawa ndio walifanikiwa kupata wabunge wengi wakati ule, lakini ilikuwa ni nguvu ya soda, kwa sababu mwenye akili alitambua sasa moja kwa moja kwamba karma lazima iwarudie, kwamba mtu ambaye mlisema hafai leo mnataka hata kuwa mwenyekiti wa chama, leo mnataka awe rais wa nchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pale walifanya makosa makubwa. Watu baadaye walipojitathmini wakagundua kwamba hili ni kosa na hawa watu hawako serious. Kwa mimi nafikiri ile jambo Chadema wanatakiwa either Wamuombe radhi mzee Lowassa huko alipolala kaburini, Mungu amsamehe na mambo yake, lakini pia waseme kwamba tulimkosea yule mzee bana, hakuwa vile alivyo, ndio maana baadaye tukamwamini. Waseme kwa uwazi, au la sivyo watafute namna nyingine yoyote ambayo itafanya wananchi wakubali kwamba lile kosa au halikuwa kosa, lakini hawatorudia kula matapishi yao kama walivyofanya kipindi kile. Kidogo ile iliwarudisha nyuma. Hilo mimi nafikiri ni jambo la msingi sana, lakini kama itoshi, hawa waliotangulia mbele za haki, kwa maana Lowassa wamuombe radhi, lakini mzee Magufuli pia wamuombe radhi, kwa sababu yeye pia alichukua ajenda zao akawa anazifanyia kazi zile ambazo kwa Chadema wakati ule wanasema kwamba wanataka rais mkali, baada ya kuona nchi kweli watu hawana nidhamu, maeneo ya kazi mambo yanakwenda ovyo, mafisadi hawakamatwi, wanakamatwa watu wa chini. Akaja Magufuli ambaye alifanya yote ni ajenda za Chadema zile, lakini baadaye wakajikuta wao wanazikana ajenda zao, na isivyokuwa bahati zile ajenda za Magufuli zikawa zinapokelewa na wananchi. Wananchi wakapenda kufufua shirika la reli la zamani, kujenga shirika la reli na reli mpya, kufufua mashirika ya ndege, kuweka nidhamu serikalini, kujenga mahospitali mengi, vituo vya afya, zahanati kila mahali, elimu bure. Kwa wananchi wakawa wanafurahia. Kwa hiyo pia jambo hilo lazima Chadema walizingatie kwamba wajaribu kuonyesha kwamba hawakuwa wanapinga alichokuwa anakifanya Magufuli, ila walikuwa wanampinga Magufuli kwa sababu ni mpinzani wao. Kwa maana waliendekeza upinzani, lakini hawakuwa wanapinga alichokifanya, ili wananchi waone kumbe hawa na wenyewe watafanya mazuri kama walikuwa wanafanya na Magufuli, kwa sababu yapo mpaka leo wanayaona, wanayakubali, ambao wao Chadema waliyapinga. Kwa hiyo hicho kitu lazima wakifanye, na baada ya hapo nafikiri kubwa zaidi wanaweza wakafanya makongamano ya pamoja ya kusema kushikana mikono, ile shake hand ile ambayo hata wenzetu wa Kenya wanafanya, ili sasa shake hand ionekane mbele za watu kwamba uchaguzi ulishaisha, walishakiri matatizo mapungufu yao yaliyorudisha nyuma, lakini sasa wanafanya shake hand kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hiyo mimi nadhani ni mambo ambayo nawashauri Chadema, kama watapata wasaa wanaweza wakafanya, wakajikuta wamerudi kwenye mioyo ya watu wengi na wakafanya wananchi wakawa na imani nao tena kama ilivyokuwa zamani. Na ukitazama kwa umakini na kwa usahihi tulipokuwa tuseme baada ya awamu ya nne ikaja awamu ya tano ambapo kwa kiasi kikubwa upinzani haukuonekana kufurukuta kwa kupenda na kutokupenda, kwa sababu kwa kupenda kwa sababu walizikana ajenda zao ambazo zilikuwa zinafanyiwa kazi, na kutokupenda ni pale ambapo hata kufurukuta hawakuruhusiwa. Kwa hiyo unakuta kwenye awamu ya tano na ya sasa hivi tunakuja ya sita, upinzani ukawa umefifia kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona uchaguzi wa Chadema na ushindi wa Lissu una nafasi kubwa kabisa ya kurudisha ile ari ya upinzani katika taifa, ambayo ndio chachu ya maendeleo ya taifa lolote, lazima kuwe na upinzani. Kama hata Mungu ambaye ni muweza wa yote akamuumba shetani ili amtengenezeka upinzani ili kazi nyingine za kimungu ziende. Kwa hiyo ilikuwa ni mistake kwamba miaka kadhaa nyuma upinzani kama haukuwepo vile, lakini ujio wa Lissu, uchaguzi wao umeamsha upinzani, na mimi naamini kabisa sio kwa Chadema peke yake, ni kwa upinzani kwa ujumla unaweza ukawa na matumaini mapya ya kushinda nafasi tofauti za kiuongozi kuanzia kwenye udiwani huku ubunge. Anyway, kama watajipanga vizuri, pengine hata dola, kwa sababu ndio kazi yao na ndio wajibu wao. Hiyo yote inategemea namna gani ambavyo wao watazungumza na wananchi wao wakitumia hii tension ambayo sasa hivi tayari wameipata baada ya ushindi wa Lissu. Kwanza kuona kumbe ushindi wa Lissu moja kwa moja unaweza ukawa na athari chanya kwenye siasa za upinzani kiujumla na siasa za kitaifa kiujumla, kwa sababu mapokeo yake yamekuwa ni tofauti, lakini pia aina ya siasa za Lissu ni siasa ambazo sasa hivi pengine dunia nzima wananchi wa mataifa mengi wanapenda kuchagua, wanasema sasa hivi ni mrengo wa kulia, wanasiasa ambao wana siasa za kizalendo zaidi. Ndio maana leo sishangae kuona Trump arudi madarakani kwa Marekani kwa sababu ana siasa za kizalendo kwamba sisi kwanza, sisi kwanza. Kwa unaweza kuona kwamba pia siasa za Lissu zina mwelekeo namna hiyo, kwamba ni mtu ambaye anasema sisi kwanza, mtu ambaye anaweza kusema chochote ili mradi kwamba kina maslahi kwa taifa na kwa vitu kama hivyo. Kwa mimi naamini kabisa wakikaa vizuri, wakizungumza vizuri wao kama chama na upinzani kupitia ushindi wa Lissu, siasa zitabadilika na mwelekeo wa nchi utaonekana kuwa unakwenda sehemu chanya zaidi. Napenda ndugu zangu toka moyoni mwangu, siwezi dharau nchi yangu, kutenga ndugu zangu kwa imani yangu, itakuwa dhambi mbele za Mungu.
Ndugu zangu, tusiishi kwa visasi, tusahau yalopita, tusuke usingizini, tuelewe maisha ni vita. Sisi tupo nyumbani, lakini ndugu zetu kibao wapo mamtoni. Napo ni kama huku, wengine wanakula kuku, wengine wanateseka mara mbili zaidi ya huku. Wengi wenu mnajua, wachache msiotambua, ni vyema nanyi mkijua. Bora ugali kwa chumvi kwenye amani, bora mara 70 kuliko pombe na nyama choma vitani. Huu ni msemo wa zamani. Ninaposema zamani, nina maana zamani sana. Nafasi ya mziki kwenye kuchochea mijadala ya kisiasa ni kubwa, ni kubwa sana. Sababu tukumbuke kwamba mziki, yani jamii zote zinaongozwa na fasihi, na fasihi iliyo kuu ambayo ipo kwenye masikio, macho na midomo ya watu ni fasihi ya mziki. Ziko nyingi tu, kuna uchongaji, uchoraji, kuna sinema, kuna nini, lakini mziki una nafasi ya kipekee kuliko hivyo vyote, kwa sababu kupitia mziki jamii ndio inaweza ikawa na mwelekeo gani, kwa sababu kile ambacho wanamziki wanakiimba mara nyingi jamii inakisikiliza zaidi kuliko kile ambacho wanakizungumza wanasiasa, hata viongozi wa dini. Na ndio maana sio ajabu ukienda kwenye dini unakuta kuna mziki pale upo, lakini pia ukienda kwenye siasa unakuta mziki pia upo, kwa maana hata mwanasiasa ili apate watu lazima atumie mziki. Nadhani umeweza kuona juzi mikutano ya chama chetu chama tawala wamejawa na mziki wengi na wasanii wengine, kwa sababu mziki una ushawishi mkubwa kwenye masuala mazima ya kisiasa, aidha kwenda kuzuri au kwenda kubaya, inategemea na mziki unashauri nini. Kwa hiyo mimi nafikiri nafasi ya mziki ni kubwa, na ndio maana sisi kama wanamziki inatakiwa tuwe na tension sana kuifahamu siasa na kujua hitaji la taifa la kisiasa, ili tusiwe baadaye tukahukumiwa na kizazi kijacho, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa na kizazi cha wajinga. Atakuja vizazi ambavyo vinajitambua, wasije wakasema mwanamuziki huyu alikuwa mpumbavu, alikuwa anaimba ujinga, alikuwa hivi. Unajua, ili tuweze kuishi na jamii kuongezeka. Niliwe mimi kuimba kama mimi ni msanii kioo cha jamii, tofauti na hivi sasa wananchi tumechoka, viongozi hawajashtuka. Ndio maana sina hakika leo inaponipita kama kesho nitafika, kwa vile nina hakika amani kwenye njaa haitadumu kila mwaka. Ya safari ya kisiasa ya Tundu Lissu ndani ya chama chake cha Chadema, of course imekuwa na athari chanya nyingi zaidi, kwa sababu tukumbuke Lissu ni mwanasheria nguli kabisa, bingwa, lakini pia wako wanasheria mabingwa wengi, lakini hawajapewa karama ya kuongea. Lakini Lissu pia amepewa karama hiyo ya kuzungumza. Kwanza kutoka hapa, hata alipokuwa bungeni, yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walichangia sana mtaani huku watu kusema Chadema ni bonge la chama, kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho Chadema alikuwa nacho na mmoja wapo akiwepo Lissu. Na maana kama ni kwenye timu ya mpira, basi ukimwondoa Mbowe kama mwalimu, kocha, labda na vitu kama hivyo, ila kwa wachezaji muda mwingi Lissu alisimama kama captain wa bunge wote wa Chadema kipindi ambacho Chadema iko bungeni ikiwa na nguvu naye akiwemo. Kwa hiyo ile purukushani zake, hoja zake, aliweza kusababisha Chadema iendelee kuaminika na wengi, kuwavutia wengi, aidha wanachama au wananchi, umeona bwana. Lakini pia ikaenda mbali zaidi, niseme tu kwamba sipendi kuongea sana swala la Lissu kupigwa risasi kwa sababu ni sintofahamu ya wengi, lakini ile pia ilipeleka matokeo, yani athari chanya kwa chama chake zaidi, kwa sababu sasa watu wakapata sympathy pia, kwamba ile huruma ikaingia kwa wengi na ufuatiliaji ukawa mkubwa. Kwa pale ikasababisha watu hata kama wakuonyesha moja kwa moja kwamba wako pamoja na Chadema, lakini angalau walitazama Chadema kwa jicho lingine, hata kama wale ambao walikuwa wagumu kutazama waligeuka baada ya kuona kuna mtu mpaka kapigwa risasi, mtu mwenyewe ni nani? Unagundua ni Lissu ambaye ukimfuatilia rekodi yake nyuma unagundua jamaa alikuwa machachari sana bungeni, jamaa yuko hivi, jamaa amenyooka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri safari ya Lissu kwa chama chake ina athari nyingi chanya, na zaidi ni kama kipindi hiki ambacho ameweza kuwa na uthubutu wa kuondoa kile ambacho kilionekana kama ndio kikwazo kikubwa kilichobakia kwenye Chadema, kiasi kwamba Chadema ikawa inazidi kuporomoka chini, kwa maana mwenyekiti aliyopo ambaye alionekana kama ni mfupa uliomshinda fisi. Unaweza kuona kwamba watu wangapi wamepita pale, wamejaribu kumng'oa ikashindikana, kuanzia kina Chacha Wangwe, kina Zitto Kabwe, umeona bwana, mpaka leo Lissu kafanikiwa kumuondoa. Kwa hiyo kile mwenyekiti alikuwa ndo kama pengine ndo mkwamo pekee uliokuwa umebakia, na ambao sio tu wanachama wa Chadema, hata jamii nzima ikawa sasa inasema Chadema bwana haina maana yote, kwa sababu mwenyekiti wake kwamba amekaa sio tu kama kaa muda mrefu, hiyo pia ilikuwa inawakera baadhi ya watu, lakini pia akawa ameshafikia ukomo wa kukuza chama. Kwa hiyo chama kikawa kinashuka chini kwa muda mrefu, inawezekana sio tija, lakini alikipandisha chama Lakini kwenye mikono yake mwenyewe chama kikawa kinapotea kwenye ramani. Kwa kitendo cha Lissu kuchukua nafasi ya kugombania pale, ina maana na kuweza kushinda kama alivyoshinda, ni mwendelezo wa athari chanya za Lissu kwa chama chake, na nadhani hilo ndio linasababisha mpaka leo hii hata wanachadema ambao walikuwa wamevunjika moyo kuona kama wanaweza kuendelea na harakati za chama chao kwa sababu ya athari za chanya za ushindi, yani kujitoa kampeni mpaka ushindi wa Tundu Lissu. Na ukitazama ushindi wa Tundu Lissu unatoa ujumbe mkubwa sana kwa vijana, hasa wale ambao wanatamani kuingia kwenye siasa. Ingawa kusema neno hasa sipendi, natamani niseme kwa vijana kwenye siasa, sababu naamini siasa ni kitu cha lazima. Ni mtu mjinga peke yake ndo anasema kama mimi sipendi siasa, kwa sababu yeye ni mjinga. Kwa nini? Kwa vile hajui kama siasa ndo maisha yake ya kila siku, kuamka kwake, kushinda kwake, kulala kwake, kuvaa kwake, kula kwake, kusomesha kwake, na mambo yote yote yanahusiana na siasa, sababu yote hayo yanapangwa na wanasiasa. Ukishapiga kura, umemchagua mbunge, ndo atakwenda kutunga sheria. Aidha ukitembea na kanda mbili iwe kosa au isiwe kosa, umemchagua mwenyewe, ni siasa eh. Diwani atapanga sheria za kwenye mtaa wako, kata yako. Atakuja rais, anaweza akaamua ni amiri jeshi mkuu, kuanzia leo watu saa 12 wasitoke nje, ni mwanasiasa. Kwa mtu mjinga atasema mimi sishiriki siasa, mimi sipendi siasa, huyo ni mwenda wazimu kabisa. Na kama ni msomi ambaye anasema hapendi siasa, basi ajiandae kuongozwa na mjinga anayependa siasa, kwa sababu lazima awe kiongozi wake na atamtii. Kwa hiyo naweza kusema ushindi wa Lissu unaweza ukawa ni chachu kwa vijana kuingia kwenye siasa au kushiriki siasa au kufanya maamuzi ya kisiasa, kwa sababu umetoa ujumbe wa wazi. Kumbe siasa na maisha ya kila siku hayataki mtu kukata tamaa. Siasa na maisha ya kila siku yanataka mtu usimamie unachokiamini bila kujali unabishana na nani, unapingana na nani, kwa sababu Lissu kama angesema aje kwenye itikadi zetu, pengine ni za kichawa, tunasema za kichawa. Mwenyekiti wake ni tajiri sana, pengine ni kiongozi wake, amemkuza, amemfundisha siasa na ana kila kitu kile. Kwa hiyo Lissu akaweza kusema na mimi sasa ngoja tu niwe chawa, nimsupport mwenyekiti, hata kama mwenyekiti yuko wrong, sababu tayari mwenyekiti alishakuwa yuko wrong, kama vile tayari mfalme yuko uchi, lakini Lissu akaona hapana, nisiwe kama wajinga ambao wengine wanaona mfalme yuko uchi wanampigia makofi tu, hao ni wajinga kabisa, na ndio maana wengi wamezama naye. Lakini Lissu na wengine wenye akili kama yeye wakaona hapana, mfalme bana, wewe uko uchi, vaa, ukibisha toka eneo hilo nikae mimi, na ndio alichokifanya Lissu. Kwa ujumbe wa Lissu kwa vijana ni kutokata tamaa na kutokuwa bendera fata upepo, kusimamia unachokiamini, kwa sababu mwisho wa siku inakuja kuwa na msaada mkubwa hata kwa wale ambao walikuwa wanapingana nao. Na kama vile leo hii ushindi wa Lissu sio tu kwamba umewasaidia watu wa timu yake, lakini ushindi wa Lissu umeweza kuwa msaada kwa kukiibua chama juu hata wale waliompinga. Kwa mfano kaka yangu Sugu, watu kama kina ndugu yangu Boni Yai na wengine kina Yeriko Nyerere ambao walikuwa na kesha wakimtukana Lissu, wakitukana watu wa Lissu, wakiwakashifu na mambo mengine mengi, lakini ushindi wa Lissu umekiinua chama chao, kwa hata wao pia wako salama, sababu kama chama kingebomoka Lissu asingejitoa, asingejipambana vile, chama kikabomoka, ina maana kama vile boti imezama, wote mtaangamia, hamna ya kushika ubao wala nini. Kwa ushindi wa Lissu una maana nyingi kisiasa, hata kimaisha kwa vijana wa Tanzania. Lawama zikwepeki duniani mpaka mbinguni, ndio maana Bwana Mungu kajificha haonekani, amekwepa lawama na foleni za watu wenye shida kumwandama. Chama changu cha Mapinduzi hakipaswi kutumia mbinu ya mbuni. Mbuni ana mbinu moja ya kijinga, anapojificha anaficha kichwa tu, lakini mwili mzima uko wazi. Kwa mpinzani aliyeko mbele yetu, umeona bwana, sidhani, sijui kama Lissu atasema agombee urais au kama, lakini kitendo cha kuwa mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani ina maana atakuwa ndo dereva wa chama kwa asilimia kubwa. Kwa aina ya mpinzani ambaye yuko mbele yetu, ni wakati sahihi wa chama chetu sasa kuwa tayari kwa siasa za mapambano ya hoja. Mapambano ya hoja, kwa sababu maamuzi ya mwisho ni ya wananchi. Sisi kama chama tawala, sisi ndio msingi wa utunzaji na ulinzi wa amani ya nchi hii toka uhuru. Kwa ili tuendelee kuwa na heshima hiyo ya kulinda amani ya taifa hili, natakiwa sisi ndio tuwe mfano wa kuilinda hiyo amani, tusiwe sababu ya kusambaratisha hiyo amani. Kivipi?
Lazima chama chetu kijipange kujibu hoja, chama chetu kifanyie kazi ilani. Kama sema mama anavyopambana ilani itekelezeke, wale wa chini yake wasimwangushe. Sasa mara nyingine mama anafanya mambo mengi, tunaona maeneo mengi anatoa mahela yanakwenda kule kwa ajili ya kazi fulani, lakini wale watu hawafanyi yale mambo. Matokeo yake kwa wananchi wanalalamika. Unashangaa tu kinachofanyika pale ni kuandaa tu makongamano tu kumpongeza mama, unaweza mama wewe tano tena, wakati zile hela alizopeleka pale zifanye miradi fulani, wale wale wamezipiga. Mbona kwa chama chetu kiache kuoneana aibu, watu waambiane ukweli ili kusaidia chama, ndo namba moja, lakini pia kumsaidia mama, ila kubwa zaidi kusaidia taifa. Sasa sisi ndio tunashika kodi za Watanzania, tunakaa na bajeti zao, wanatakiwa tuwatekelezee yale ambayo wameyahitaji, ili kesho tusiwe sababu ya kuvurugika amani, kwa sababu wananchi kwa aina ya mpinzani ambaye amekuja na hoja zao, wananchi wanaweza wakaamua watukatae sisi, wakampa mpinzani, sisi kwa sababu tuna dola tukatumia nguvu ya dola kuweza kudhibiti upinzani ambao ni matakwa ya umma, kwa hiyo kumbe tunasababisha amani ya nchi itoweke, kwa sababu tutakuwa tunashindana na nguvu ya Mungu ambayo ndio nguvu ya umma. Kwa chama changu kisimamie kwenye kujikita kutekeleza ilani, kujikita kuweka watu ambao wanaweza kujibu hoja za wapinzani hawa waliokuja. Sio tu unamuokota tu mtu huko kwa sababu tu anakusifu tu hata kwa vitu vya uongo. Ogopa sana mtu wa namna hiyo, mtu ambaye hata ukiwa umekaa uchi akuambii ukweli. Tuache kuchukua watu kwa sababu tu kwamba wanaweza kuwa pengine na ni wasanii, sababu wako wasanii wengi ambao tu ni sisi wasanii tuko wengi tu wajinga tu. Mtu anaweza kwa nyimbo yake tu anaimba matusi tu, upumbavu, ana watu ndio kwenye mitandao, lakini wale watu hawamwamini kwa kile anachokisema, kwa sababu wanafahamu kichwani kwake ni boksi, ila tu ana kipaji. Kuwa na kipaji sio kama nilikuwa na akili na maono, hapana. Vipaji wanavyo, hata kumradhi, hata mashoga wana vipaji, lakini sio kama eti wana maono yoyote. Kwa hiyo chama changu kijipange kujibu hoja, kitumie watu. CCM ina utajiri mkubwa wa vijana wasomi, weledi, watulivu, conscious kweli kweli, ambao wana uwezo wa kujibu hoja za wapinzani kwa hoja. Aliongea Mzee Kikwete kwamba hoja haipigwi rungu. Kwa chama changu kijiandae kupambana na Lissu kwa kujibu hoja kwa hoja, sio kupiga rungu hoja au kuwatumia watu ambao ni upambe upambe tu, unaongea kipayuka, hata anachokiongea kieleweki. Tutajikuta tunakuwa sababu ya kuvuruga amani ya nchi hii na kupoteza heshima yetu kama chama ambacho kimelinda amani ya nchi hii kwa muda mrefu, hasa kuzingatia kwamba vyama aina ya chama chetu, vyama vya ukombozi vingi havipo madarakani kwa sababu vilipuuza, ndio nasema kwamba vilipuuza sauti za wananchi, vikajitoa kwenye umiliki wa wananchi, vikawa vinamilikiwa na viongozi wachache. Matokeo yake leo ukitazama Msumbiji sasa hivi kuna shida kwelikweli pale. Frelimo rafiki yetu, chama kile kina shida kwelikweli, upinzani umegoma, nchi haitawaliki. Kwa hiyo Frelimo ambao ni kama CCM ililinda amani ya Msumbiji kwa miaka mingi, ila kwa sababu haikukiacha chama kwa wanachama, kwa sababu haikutekeleza kile ambacho iliahidi wananchi, kwa maana ilani yake, kimejikuta leo ndio kimekuwa sababu ya kuvurugika kwa amani ndani ya taifa la Msumbiji, kwa sababu kimeng'ang'ania madaraka ambao wananchi hawajakipa. Matokeo yake leo kuna machafuko, watu wanakufa, zaidi ya watu 100 ngapi wamekufa Msumbiji. Kwa chama changu kijiandae kuwakabili wapinzani aina ya Lissu kwa hoja, kwa kuwatumia watu wanaweza kujibu hoja, sio watu wanakwenda kufanya.